Na mtazamaji, taarifa za hivi punde za kusikitisha ni kuwa magari 10 yameweza kuhusika katika ajali mbaya ya barabarani na watu kadhaa wameweza kupoteza maisha yao. Kulingana na habari zilizovuma asubuhi ya leo, watu kadhaa wamethibitishwa kufariki baada ya ajali mbaya iliyohusisha magari 10 katika eneo la Eka 5, eneo bunge la Limuru, kando ya barabara kuu ya Nakuru Nairobi. Ajali hiyo imehusisha magari 10 na watu wawili wameweza kupoteza maisha yao. Kulingana na ripoti za habari, magari hayo 10 ni pamoja na basi moja la shule kutoka shule ya upili ya wavulana ya Kayole. Taarifa zinasema ajali hiyo ilitokea baada ya gari hilo kujaribu kutengeneza U-turn barabarani. Madereva wametakiwa kuzingatia sheria na miongozo ya barabarani, lakini bado hawazingatii na ajali zinazidi kutokea kila siku. Na nikirejelea chapisho hilo kutoka kwa RFM Radio 90 99 kama unavyotazama kwenye screen yako, walichapisha na kusema "Two confirmed dead after an accident involving 10 cars at Ekatano area, Limuru constituency along the Nakuru Nairobi highway. The 10 cars include one school bus from Kayole Boys High School. Reports say that accident occurred after a car tried to make a U-turn on the road. More details to follow." Hata hivyo, picha hizo ambazo unazitazama kwenye skrini yako ni picha kutoka eneo la tukio la ajali hiyo mbaya ambayo imeweza kuhusisha wanafunzi wa shule maarufu nchini na hata hivyo kuchukua maisha ya watu wawili. Pia Sikika Road Safety ambao ni mtandao wa kijamii wa kusambaza taarifa za barabarani uliweza kusikika ukinukuu, "We hear there is a crash involving more than 10 vehicles at Ekatano. We are following up." Na sisi kama Simulizi Media tutaweza kufuatilia pia na kukuletea habari zaidi kwa utendeti pindi tu ambapo tutaweza kujuzwa zaidi kuhusiana na ajali hii, na pia tutaweza kukuletea taarifa ni takriban watu wangapi sasa hivi wameweza kupoteza maisha yao. Letu kama Simulizi Media ni kutoa pole na rambirambi kwa wale waliopoteza maisha na familia zao katika ajali hii mbaya ya magari 10 siku ya leo.